Boss TV, uhakika zaidi.
Siku ya leo una shauku ya kumuona mchezaji gani?
Leo yani hasa hasa kumuona Pape Ousmane Sakho.
Kwa nini Sakho?
Sakho kwanza kwa mwaka huu ndio aliyetutangaza, cha kwanza. Cha pili ni mchezaji mdogo mwenye mafanikio makubwa. Hicho ndio kitu ambacho kinanifanya nimpende Sakho.
Ila naona mkononi umeandika Chama.
Chama ndio mchezaji wangu na namkubali. Chama ndio mchezaji wangu ambaye namkubali kutoka Simba.
Ila umesema unataka kumuona Sakho.
Sakho nataka nimuone. Yuko vipi leo?
Leo mnashinda lakini.
Hamna shida.
Mnashinda leo?
Leo tunashinda.
Alright, kwa shilingi 800 unachukua chupa ngumu ikiwa na maji ya baridi.
Haina noma.
Leo ni siku yetu wanyama, leo ni siku yetu wana Simba. Dunia yote ina furaha. Kwa mara ya kwanza nachukua hii chupa kwa
Dada mambo?
Poa vipi?
Poa mzima.
shilingi 800 tu.
Mzima.
Unapata
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
maji ya kisha
Kwa nini umeamua kuandika Sakho?
Nampenda sana mzee wa kunyunyiza.
Lakini una hakika leo Sakho anaweza kufanya jambo?
Yaani yule mzee wa uhakika yule.
Leo una matarajio yani shauku yako, una shauku ya kumuona mchezaji gani?
Moses Phiri.
Sasa usingemwandika na fili hapo.
Naandika wote.
Uso utajaa huo.
Wapi?
Leo mnashinda kweli?
Uhakika.
Sakho lazima atupie uongo.
Kabisa.
Itakuwaje pale mkifungwa?
Haiwezekani.
Basi poa, asante.
Haya.
Dada mambo?
Poa, mambo mzima.
Poa mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Nyota.
Ah, kweli wewe nyota unawaka. Leo una hakika wa kushinda mechi unaenda kuangalia?
Yaani mapema mapema sana sana.
Unajua timu inayokuja ni kubwa afu ni kali, mnaweza mkapigwa mkaibika pale.
Sikiza nikwambie, maneno hayawezi kuongea hapa. Uwanjani ndo kuna kila kitu. Twende ukaone wanaume wanavyolicheza biriani. Kuna mtu anaitwa Sakho, unaelewa? Unafikiri kwa nini kapata ile tuzo? Tulia, utaona. Ndani ndo kuna kila kitu, hapa hamna maneno.
Tofauti na Sakho una shauku ya kumuona nani mwingine?
Mchezaji wetu mpya yule mzuri mzuri kama Mwarabu hivi.
Huyo aliyesajiliwa jana huyo.
Sijui jina lake lakini ndo nishatokea kumpenda.
Itakuwaje mkifungwa?
Eh?
Itakuwaje mkifungwa?
Unaongea vitu ambavyo haviwezi kutokea. Amini ninachokwambia.
Na tarehe 13 mnacheza na Yanga ngao ya jamii. Kombe linabaki linarudi.
Tunaanza mapema kuchukua kombe la ngao ya jamii. Mapema sana. Mapema sana, niamini ninachokwambia.
Asante sana.
Haya, asante na naitwa Nyota, hata ukiingia kwenye Instagram wapi andika Rizam utanipata.
Nitakutafuta ukifungwa. Hapo.
Haya, poa.
Dada mambo?
Poa.
Mzima.
Zima.
Bwana leo umeandika Sakho, kulikoni?
Kwa sababu ni ametupatia goli bora, ametupatia heshima Simba Sports Club.
Leo una shauku ya kumuona nani mwingine tofauti na Sakho?
Vijana na goli 50 huko alikotoka. Kwa hiyo sisi tunatarajia kwenye ligi hii mpya atatufanyia maajabu, kwa sababu mfungaji bora wa msimu huu ulioisha alikuwa na goli chache sana. Kwa hiyo sisi tunategemea msimu huu Simba tunaenda kuwa bingwa kwa magoli zaidi ya 50.
Alright, shilingi 800 tu, chupa ngumu bora ya kudumu ikiwa na maji ya baridi.
Lakini itakuwaje leo kama mtafungwa?
Yaani kwa shilingi 800 unapata maji safi yakiwa kwenye chupa ngumu yenye muonekano mzuri.
Hatuwezi kufungwa, tupo na confidence, tumesajili vizuri wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wachezaji pia ambao tumetoka nao kwenye ligi iliyoisha pia wako vizuri.
Kwa shilingi 800 tu, chupa ngumu yenye muonekano maji ya kisha unakuja tena kujazia hapa kwa shilingi
Kwa hiyo leo ushindi.
Tarehe 13 mnaenda kucheza na Yanga ngao ya jamii.
200. Yaani ukiwa na hii chupa maji ya kisha unakuja kujazia tena hapa kwa
Ili kombe litabaki au linarudi kule?
Baba sisi hatuzuiliki.
shilingi 200. Wewe mnyama, twende kama Sakho, twende kama Sakho.
Mtoto atumwi dukani hiyo siku, tukutane hapa utajionea. Sisi ndo Simba.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.